Yes, bana, leo ni siku nyingine nzuri sana. Mimi naitwa Nicky Tozi na hii ni PMTV, na kama ambavyo unaweza kutazama muda huu kwenye skrini yako, tupata nafasi ya kukutana na Mama Love Kungwi. Ukimtazama vizuri, mashallah, amependeza sana, vazi lake, makeup yake imekaa mahala pake, lakini pia mkononi ana kifeni fulani hivi. Unajua hali ya hewa sasa hivi ni joto sana, so mama yetu akaona isiwe kesi, acha akae na kifeni. Mama, kwanza umependeza sana eh.
Asante sana.
Hongera.
Asante.
Siri ni nini?
Siri ni mapenzi kusema kweli anayonipenda mume wangu. Maana ukipendwa sana unapendeza tu kila siku.
Usiniambie.
Japokuwa na ushangazi wangu lakini napendeza bado.
Okay. Wanakuita mshangazi?
Wananiita mshangazi.
Sifa ya mshangazi ni ipi au mashangazi ni watu wa aina gani?
Mashangazi kwanza ni wazuri, wengi wao, niseme ukweli. Sio wote wabaya. Wazuri, wana macho mazuri, wana maneno mazuri, wana maneno matamu pia.
Na maybe inaweza kuwa ni moja ya sababu ambayo inawafanya vijana walio wengi sasa hivi wanawatafuta mashangazi kwa ajili ya kuwalea. Nalea labda nyinyi.
Inawezekana pia hivyo.
Sawa, moja kitu ambacho kilitrendi kwenye mitandao tukiachana na yale mengine ya Chama cha Mapinduzi ni interview ambayo alifanya Wema Sepetu, na kuna kipande kidogo sana kilisambaa sana, kipande ambacho kilimuonyesha kuwa au vile ambavyo alikuwa anazungumza ameshakata tamaa kabisa swala la kupata mtoto. Na kama ulitazama ile interview ama kile kipande, Wema Sepetu unamwona kabisa kama anataka kulia kwa aina maswala ambayo alikuwa anaulizwa, lakini kubwa zaidi ni yeye kutokupata mtoto. Yaani ameshafika stage anasema mimi tena siwezi kupata mtoto, labda Mungu ameamua iwe hivi. Mimi ningependa nisikie busara zako kama mzazi kwenda kwa Wema Sepetu, kwa sababu naamini wewe unafuatiliwa sana, naamini hata hii pia yeye mwenyewe akiiona maybe inaweza ikamtia moyo kwa namna moja ama nyingine.
Kwa kweli nimwambie kitu Wema wangu, kwanza nakupenda sana. Alichokisema hata mimi nimejisikia vibaya kama mama, kusema kweli kila mama anatamani mtoto wake apate mtoto azae. Imenitia uchungu kuona amekata tamaa, lakini namuombea kwa Mungu atapata mtoto mwema mwenye kheri na yeye. Na kama Mwenyezi Mungu hakumjalia kupata mtoto, basi atapata zaidi ya mtoto. Unajua Bwana Mwenyezi Mungu anapokupangia jambo ni kuwa kuna kheri mbele yako, na kama hakukupangia jambo pia lipo kheri mbele yako. Kwa hiyo yeye kwanza, kama Mwenyezi Mungu kapenda apate mtoto atapata kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Mimi sijakata tamaa kwa Wema kutopata mtoto, atapata. Namuomba kwanza ile kauli ya kusema amekata tamaa aiondoe. Hawezi kujua pale aliposema amekata tamaa, pengine Mwenyezi Mungu kashaeka mkono wake atampatia mtoto. Tena mtoto bora, mtoto mwenye afya, mtoto mwema, mtoto wa kuja kumjali yeye mama yake. Atapata mtoto, nimwambie asikate tamaa. Na mimi kama mama yake nampenda sana, niseme ukweli, nampenda sana Wema. Nampenda yani toka mwanzo, nampenda mpaka sasa hivi bado nampenda na namuombea sana, ila tamaa asikate na asijali watu wanamuita yeye mgumba sijui nini. Kila kitu bwana, mipango ya Mwenyezi Mungu. Wao walozaa wamepangiwa na Mwenyezi Mungu na wasiozaa pia. Na daima binadamu tuko hivi, ukipata unaambiwa ushukuru na ukikosa ushukuru usikufuru. Kwa hiyo vyote vya kwetu.
Na alipoulizwa kuhusiana na ikitokea akaolewa mume wake na nini kama atataka mtoto, nikaona amejibu na kusema kuwa mume wangu inabidi akubaliane na vyote na ajue tatizo langu kuwa mimi siwezi kupata mtoto. Ile ikazidi kuwagusa watu zaidi, labda wengine wakasema inawezekana kuwa maybe ndio sababu ambayo inafanya Wema Sepetu asiolewe, akapata tu watu wa kuishi nao na nini, afika muda fulani wanaachana. Unadhani ni moja ya sababu pia ambayo inapelekea Wema Sepetu asifunge ndoa au asiolewe?
Hapana. Wanaolewa ambao watu wazima wameshamaliza, wameshakomaa siku na hawazai tena, wanaolewa. Itakuwa yeye bado mtoto mdogo miaka 35, yule ni mtoto wangu wangapi? Mtoto wangu wa tatu yule. Atazaa tu, atapata watoto, tena si mtoto watoto. Na unajua wanaume sio wote kama wanafata watoto kwa kuoa. Sio, mwingine anamfata yule kama yule. Kwa hiyo kama mwanamume yoyote ambaye anataka kwa Wema lazima mtoto, ndo atasema hawezi kumuoa. Lakini kama mwanamume anamfata Wema kama Wema, basi atamuoa tu. Na atapata mume.
Kwa imani yako unaamini Wema atapata mtoto, ipo siku tu?
Ndiyo, Mwenyezi Mungu akitaka anaweza kupata mtoto.
Hakuna mtu ambaye kwanza dunia sasa hivi watu wanazaa, hata umri wangu watu wanazaa, wanaenda wanapandikiza. Yeye labda kajikatia tamaa mapema, wakati zipo sehemu hospitali chungu nzima za kwenda kupandikiza, anaweza kupata mtoto.
Sawa, nikitoka kwa Wema Sepetu nimeona pia Diamond na Zuchu wametrend hapa katikati, Zuchu akitaka kuachana na Diamond na kuifikisha pia mahakamani kampuni ile ya Wasafi na vitu kama hivyo. Swali langu linakuja, unadhani why mahusiano ya watu maarufu mfano kama Zuchu na Diamond waga haya last, hayakai muda mrefu, lazima zitatokezwa ups and down na wataachana na vitu kama hivyo?
Mimi kule kwanza nadhani kuna kiki. Kuna kitu ambacho kinatokea, kinakuja kikubwa, sisi hatukijui, lakini kipo kitu kikubwa kinakuja kwao. WCB itakuwa lazima wana kitu kikubwa. Sasa kwa kuzungusha akili za wanadamu ndio kinaonekana kifanywe hivyo, lakini mimi nadhani wanacho kitu. Na ukisema mahusiano ya watu maarufu mengi lazima yapate kitu kama hicho, kwa sababu watu wanakwenda kiumaarufu maarufu, na ukiyapeleka mapenzi yako mitandaoni kimaarufu yanakwenda kiumaarufu, lakini kama hukuyapeleka kiumaarufu yatazimika huku huku chini kwa chini, hakuna mtu atajua. Lakini sisi ambao tuko huku nyuma tunaangalia, tunaona kama watu maarufu ndio wana trendi sana, kuachika, kuwa skendo, lakini ni watu wote wako hivyo, sio watu maarufu tu.
Ila kwa Diamond na Zuchu unaona pale ni kiki.
Pale kiki. Kiki ile ipo. Kuna kitu kikubwa na mimi nahisi kabisa. Kwa sababu kuna siku nilisema hiyo hapo kiki jamani, hiyo kiki, na ikatokea ikaja kweli. Kuna bibi mmoja alitokea kama mie, yule mtu mzima kama mie. Alitokea, alikuwa na yule bwana wana mara kwenye swimming pool wana, nikasema jamani hiyo kiki itakuwa kweli, ilitokea ni hivyo. Nao pengine wana kitu kitena kikubwa pengine ambacho sisi hatuwezi kukijua.
Cheza na akili za watu tu.
Sana siku hizi duniani si kiki ndo utatrendi. Kwa hiyo ndo wao tena.